Mzuka mzee.
Fresh kabisa.
Bomba kabisa.
Wanakuita nani hapa?
Mimi naitwa Ali. Na jina AKA Mafaiba, mtaalamu wa mabampa. Yeah.
Unapatikana wapi?
Mimi napatikana hapa, ofisi ipo pale nyuma. Ya tunahusika na hapa ni Kijitonyama. Ya.
Bwana, sasa sisi kuelekea dabi ya Kariakoo Dabi Jumamosi, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Naam damu.
Haya, Yanga lialia. Yaani mwananchi Yanga lialia.
Kabla sijakupa nafasi ya kuongea sana, una kipi cha kuambia wa mashabiki wa Simba ambao wanaamini Jumamosi ni siku yao?
Wanakufa tena. Wanakufa tena. Si tunaamini maneno ya Manara kwamba watakufa mpaka wakome. Yaani miaka 10 mpaka wakome. Hii wanapigwa tena. Yaani tatu ziko pale pale, tunawapiga tena.
Tatu.
Tatu wanakufa tatu. Aziz Ki muona kawaka tena, eh? Yaani anarudi na moto hatari. Max Nzengeli, yaani hatari.
Pacome alipumzika juzi.
Pacome ana walipumzishwa kwa sababu ya hiyo. Na wao wanajua cha cha tulaze tuwatupe basi. Maisha yataenda.
Wao wanasema kwamba hiyo kwa penalti, hiyo kwa goli la mkono, kwa folo hamtoki.
Ah, sasa goli la mkono kwenye hizi mechi zao ndogo, sio mechi kubwa hii. Mechi kubwa hii hamna goli la mkono. Hii lazima wafe tu, kihalali. Watakufa hii.
Unaona nani akiwa man of the match kwenye game hiyo?
Mimi nina 100% Aziz Ki kwa kiwasho alichokiwasha siku ile kile. Nahisi atakuwa mfunga mkubwa kabisa kwenye hii mechi. Kwenye hii dabi, yani kwenye hii dabi nahisi kama Aziz Ki nadhani atauwasha zaidi.
Kocha wao anasema amechoka unyonge.
Ah, hawezi.
Mashabiki wa Yanga amechoka unyonge.
Hawezi, hawezi. Ashapigwa mechi mbili zile. Tumuombee na hii anapigwa tena.
Kuwepo Fadlu.
Fadlu Davids amepigwa mechi moja. Moja tumempiga, tumempiga mechi moja sisi. Kwa hiyo na hii tunampiga tena na hata kama ataendelea kubaki tunampiga tena. Kwa jinsi ninavyowajua akipigwa hii, akipigwa na nyingine wanafukuza kocha. Ndio maisha yao. Kufukuza kocha.
Ukiangalia Fadlu kweli anatakiwa kufukuzwa kweli?
Ah, Tanzania, mpira wa Tanzania bro, makosa matatu manne hasa kwenye mechi za dabi, umekwenda na maji. Wanakunyoa.
Kwa hiyo Yanga nyinyi mtabadilishwa jina.
Yaani sisi kazi yetu ni kuwafukuzisha makocha. Tutapiga hii na tutapiga kinayofuata. Shughuli itakuwa imeishia hapo.
Ukimpiga hii kombe hana tena.
Hana. Hawezi chukua tena kombe. Hawezi chukua tena kombe.
Kwa hiyo msimu pia makombe yote.
Yaani ile kauli ya Manara inaenda hivyo. Miaka 10 tutaenda nayo hivyo na sisi tunaamini hivyo. 100%.
Bwana, sasa waambie maneno moja kwa mashabiki wa Yanga ambao maybe washajikatia tamaa kwamba sisi
Mashabiki wa Yanga tujae sana uwanjani, mechi ya kwetu hii tunawabamiza tu hawa jamaa. Tunawabamiza, join sana uwanjani. Asante sana. Naitwa Mafaiba hapa, unyama mwingi. Tarehe 8 hiyo uwanjani.